Ambao anasema ya kwamba na yule atuchimbia shimo hadumbukie yeye mwenyewe. Yaani wale wote wanaohusika kutuchimbia shimo sisi na kizazi chetu wakadumbukie wenyewe na kizazi chao. Yaani wote ambao wanahusika kuchimba mfereji wa sisi tukadumbukia kwenye shimo la ushoga, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu tukadumbukia kwenye shimo la ushoga. Nasema katika jina la Yesu, nyie na watoto wenu, nyie na wazazi wenu, nyie na familia zenu, nyie na wake zenu, kama lile jambo la yule la polisi wa Zanzibar lilivyojiweka wazi, na nyie mambo hayo yatajiweka wazi. Nyie na watoto wenu mtajiingiza katika ushoga na mtajiposti mitandaoni. Nyie na wake zenu mtajiingiza katika usagaji, wake zenu watajiingiza katika usagaji, waume zenu watajiingiza katika ushoga, watoto wenu watakuwa mashoga, watoto wenu watakuwa wasagaji, wazazi wenu watakuwa mashoga, wazazi wenu watakuwa wasagaji. Kwa sababu nyie mnatuchimbia shimo sisi ili tudumbukie, na sisi katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunasema katika shimo hilo mnalotuchimbia mkaingie wenyewe, kwa sababu nyie mnatoa zia mabaya juu yetu, mmejiuza ili kutenda uovu. Na sisi katika jina la Bwana wa majeshi tunaamini yuko Mungu, hata kama mtasema nyie mnayo mamlaka, lakini yuko Mungu aliye juu ya hayo mamlaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya kila namna ni mtu kupenda fedha. Yaani kupenda fedha pamoja na vyeo, lakini najua fedha haziwatoshi. Wa kwanza 6:10, nione hapa haraka haraka. Timotheo wa kwanza 6:10 anasema hivi, lakini nianzie 9 kwanza. Lakini ni hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotovu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Yaani kupenda fedha za mikopo ambazo wewe mwanaume mwenzako ametafuta haja ya kukopesha wewe kirahisi. Hakukopesha tu, amekukopesha unaenda unakopa tena. Ndio maana kuingiza mikataba ya kishetani, mikataba ya kijinga, na lazima tu ikubali, sababu hapa anasema kwamba lakini hao watakao kuwa na mali, ambazo hawajazitaabikia kwa sababu tu wamefika kwenye cheo fulani, wanataka kuwa na mali nyingi, wanataka wapate fedha nyingi, hapa tutapigaje? Tukakope hela, tutasema tumejengea vitu fulani. Sasa kulingana na mikopo hiyo, basi hata katiba za LGBTQ zimeweza kuingiza katika nchi ya Tanzania, na serikali na haina nguvu, haina mamlaka tena ya kusimama kinyume cha ushoga. Ziko taasisi ambazo zinajulikana, ziko wazi, zinahusika na mambo ya ushoga, na serikali na viongozi wamekaa kimya kwa sababu tu ya hiyo mikataba na kupenda fedha. Niwaambie tu, kwa sababu ya tamaa zenu wenyewe mmeamua mtuingize na sisi katika shida. Mmeamua muingize kizazi chetu katika shida. Mmeamua muingize vizazi vyetu katika shida, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, watoto wetu, rafiki zetu, wadogo zetu, dada zetu, muingize katika shida. Leo hii wako watu wengi na zinajulikana tu hizo sehemu ambazo mashoga wanafanya sherehe, watu wasagaji wanafanya sherehe, inajulikana na serikali inajua, inafahamu, na mamlaka za uchunguzi zipo zinazojiita usalama wa taifa, ambazo sisi kwa namna nyingine tunaita wauaji wa taifa, ambao wamehusika kwenye kifo cha mdogo wetu Wokovu. Zipo zinafanya uchunguzi, intelligence, watu ma intelligence wanakaa kule usalama wa taifa, watu ambao ni majasusi wanaweza kuchunguza kitu chochote ambacho kimejificha. Watu ambao wanahusika na usalama wa taifa. Usalama gani wa taifa? Sisi tuwe hatuko salama. Hata hapa hatuoni hata hiyo kazi au wanajiita usalama wa taifa. Sababu kama usalama wa taifa wako na ushoga umeingia nchini. Na mimi ninachojua sheria zote zinasimama juu ya Biblia takatifu, ziko chini yake, zinaongozwa na hii, ziko chini ya Qur'an tukufu. Ndio sasa mna usalama wa taifa, afu ushoga unaingia na unajulikana, na wanaohusika kusambaza wapo, wanatajwa. Harrison Mwakyembe, Dr. Harrison Mwakyembe aliwataja, amewataja sasa hizo taasisi na hiyo document na hiyo taarifa ya uchunguzi yote ipo imewekwa wazi. Lakini serikali iko kimya kwa sababu tu ya kupenda fedha. Imeingia mikataba inayoigandamiza ambayo inaifanya inyamaze. Na sisi tunawaambia tu yuko Mungu ambaye hatakuja kujilipiza kisasi.
Kama yako maandiko ambayo anasema ya kwamba na yule atuchimbia shimo hadumbukie yeye mwenyewe. Yaani wale wote wanaohusika kutuchimbia shimo sisi na kizazi chetu wakadumbukie wenyewe na kizazi chao. Yaani wote ambao wanahusika kuchimba mfereji wa sisi tukadumbukia kwenye shimo la ushoga, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu tukadumbukia kwenye shimo la ushoga. Nasema katika jina la Yesu, nyie na watoto wenu, nyie na wazazi wenu, nyie na familia zenu, nyie na wake zenu, kama lile jambo la yule la polisi wa Zanzibar lilivyojiweka wazi, na nyie mambo hayo yatajiweka wazi. Nyie na watoto wenu mtajiingiza katika ushoga na mtajiposti mitandaoni. Nyie na wake zenu mtajiingiza katika usagaji, wake zenu watajiingiza katika usagaji, waume zenu watajiingiza katika ushoga, watoto wenu watakuwa mashoga, watoto wenu watakuwa wasagaji, wazazi wenu watakuwa mashoga, wazazi wenu watakuwa wasagaji. Kwa sababu nyie mnatuchimbia hayo mashimo ambayo mnatuchimbia sisi tukadumbukie sisi na vizazi vyetu, na sisi tunabatilisha katika jina la Yesu Kristo nyie aliye hai. Hata kama nyie Mungu wenu ni wazungu, hata kama nyie Mungu wenu ndiye ambaye anamiliki teknolojia ambayo imesababisha mimi nikarekodi kipindi hiki, ametengeneza hizo smartphone, ametengeneza hii mitandao ya YouTube, ametengeneza hii mitandao ya Facebook. Hata kama nyie mnamwamini Mungu huyo, yuko Mungu ambaye ukiwa mahali popote, hata simu isingekuwepo, yeye anaweza akafika, yeye anaweza akakukuta huko uliko na akajilipiza kisasi. Nyie na watoto wenu, nyie pamoja na wake zenu, mkajiingiza kwenye hao mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu sisi tunayakataa katika jina la Bwana wa majeshi, na tunajua yuko Mungu, kwa sababu sisi hatukutaka hiyo mikopo ambayo ikawakabidhi ikawafanya msaini hiyo mikataba ya LGBTQ. Sisi hiyo mikopo hatulikuwa hatuna shida nayo. Barabara tu hatuhitaji barabara, bora tusiwe na barabara kuliko tukawa tuna ushoga. Bora tusiwe na dispensary, sababu wazungu walitukuta tukiwa hatuna dispensary, tuliishi miaka mingi kuliko walivyotuletea dispensary. Kwa hatukuwa na shida sana kwamba bora tuletewe ushoga ila tuwe na dispensary. Hapana, bora wengine wakawa wanakufa kwa sababu ya kukosa hizo tiba za kitaalamu, lakini ushoga usiwepo katikati yetu, lakini ushoga usiwepo miongoni mwetu. Kwa hiyo ya kwangu alikuwa ni machache. Hiyo tutakufa kwa Bwana, na ikiwa tutaishi, tutaishi kwa Bwana tu. Hatuoni maisha mengine nje na ubinadamu huu tunaoendelea nao. Bora tusiwe na barabara, bora tusiwe na dispensary, bora tusiwe na hospitali, tusiwe na shule, tusiwe na vyoo ambavyo mnatujengea alafu vyoo havina maji, bora tusiwe navyo, ila tu ushoga usiingie katikati yetu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani, ni heri mtu yule asumbuliwaye mapolisi, ni heri mtu yule hateswaye na kuumizwa, ni heri mtu yule afiwaye tangu sasa, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Ndio maana ya neno Maranatha. Amen.